Na kunidhamini na kunifanya mpaka sasa hivi niweze kuwa very comfortable. Na pia ningependa kuwaambia mashabiki wa mchezo wa ngumi kwamba waje kwa wingi siku ya kesho, waje kwa wingi kwamba waje kumuona King of the Ring Tanzania Juma Choki, kwamba kesho ile crown ni kama zawadi tu imekaa. Mimi kesho nitaendelea kuweka heshima yangu Tanzania kama ninavyowekaga siku zote. Yeah.
Mpinzani wako najua unamfahamu vizuri Tony Rashid. Pengine wakati una training, wakati unafanya mazoezi, kitu gani hasa kwake umekiangalia?
Ya, vitu vingi tu nimeviangalia kwa sababu Tony Rashid ni mchezaji mzuri, lakini vitu vingi nimewachia makocha wangu na kwa sababu makocha wangu hao ndio walikuwa wananitrain mimi, team kocha Spadi, team kocha Badi, kocha namba 1, kocha Saidi Mlosi na makocha wangu wengine Shabani Mtengela, Zunga Boy na wengine kibao, kwa sababu walikuwa wananitrain wao ndio walikuwa wanamwangalia sana mpinzani wangu jinsi walivyo, na mimi nilikuwa namwangalia mpinzani wangu kila kwa hatua ninayoipiga. Kwa hiyo mimi naamini siku ya kesho nitafanya vitu vizuri, kwa watu wasikate tamaa kuhusu mimi. Mimi naamini kesho ushindi utarudi tu kama kawaida.
Na uzoefu wake labda pengine wa kucheza mapambano mengi zaidi ya kwako leo, labda inakupa tahadhari kiasi gani kuelekea katika pambano la kesho?
Ya, mapambano mengi aliocheza yaangalike mapambano gani. Tony kacheza mapambano mengi sana, lakini hajakutana na wapinzani wakali kama niliokutana nao mimi. Mimi nimecheza mapambano machache, lakini kutoka katika kwenye game yangu sijawahi kukutana na bondia mrahisi. Mabondia wote nimekutana nao wakali na mpaka sasa hivi nimeweza kufanya vizuri mpaka hivi sasa. Kwa mimi naamini Tony bado ni njia tu ya kupita, sio kusema labda kikazo kikubwa sana kwangu. Kwa kikubwa kuomba Mungu tu kesho tuamke uhai na uzima inshallah. Mimi naamini Mwenyezi Mungu kesho atanifanyia wepesi na nitashinda.
Shukrani na kila la heri.
Poa poa bro.
Vizuri kiafya, kiakili. Maandalizi yako vizuri. Nafikiri tumepima uzito, swala la kupima uzito limeenda vizuri. Nachotaka tu kuambia washabiki zangu, kesho ni ile siku imefika sasa ya kuwaonyesha nini ambacho nilikuwa nimewaandalia. Siwezi kumbeza mpinzani wangu. Juma Choki ni bondia mzuri, lakini Tony Rashid pia ni bondia mzuri, ni mabondia ambao tuna experience, tumecheza mechi za nje. So natumaini kesho tutaonyesha mchezo mzuri.
Pambano la mwisho ulipoteza, labda pengine hili unaenda na morali gani kwa kuhakikisha basi unafanya vizuri na kuweka rekodi zako sawa?
Pambano langu la mwisho nilipoteza, nilicheza South Africa, lakini ilikuwa ni mcheza kwao. So watu wengi hawajaliona pambano langu. So nafikiri kesho watu watashuhudia Tony ni wa namna gani. Kwa hiyo nina vitu vingi sana vya kuwaonyesha ambavyo nimevitoa kule na kuja kuvileta nchini kwetu.